Yes bwana, star wa muziki nchini Tanzania, lakini pia the CEO wa Konde Music Worldwide. Hapa namzungumzia Harmonize, ambaye Harmonize ametumia wasaa wake kuweza kumpongeza The African Giant. Hapa namzungumzia Burna Boy kwa kuweza kufanikisha kujaza idadi kubwa ya mashabiki katika show yake huko London usiku wa kuamkia leo, ambapo Harmonize kupitia Insta story yake ameshare video ya uwanja huo aliyoujaza Burna Boy kwa mashabiki zaidi ya 80,000 na kuweza kuandika ujumbe wa kuweza kumpongeza Burna Boy, huku Harmonize akiandika hivi: kwangu mimi simjui tena Burna Boy kwa sababu sio yule tena Olua niliyekuwa namjua. Hongera sana mpambanaji, hichi kitu kinaogopesha, hii inawezekanaje? Hata hivyo Harmonize amejiuliza na kushangazwa kwa mambo ambayo anafanya Burna Boy. Sasa Burna Boy bwana, kama nilivyokuambia kwamba alikuwa na show yake huko London, katika uwanja wa London Stadium wa nchini Uingereza unaobeba jumla ya watazamaji zaidi ya 80,000, ambapo mwanamuziki Burna Boy aliweza kupiga show yake, kitu ambacho kiliweka records, what a records kutoka kwa Burna Boy. Lakini imekuwa ni kawaida sana kwa Burna Boy kuweza kufanya hivi, lakini kwa upande wetu sisi imekuwa ni kama mshangao kwa wasanii wenzetu nchini Nigeria na baadhi ya wasanii kuweza kujaza uwanja kama wa London nchini Uingereza, uwanja mkubwa kabisa, lakini Burna Boy ameweza kujaza. Sasa mara baada ya show hiyo kutoka kwa Burna Boy, nitakusogezea video zione. Mara baada ya show hiyo kutoka kwa Burna Boy, baada ya tamasha la Burna Boy lililofanyika katika uwanja wa London, kama nilivyokuambia kwamba alikuwa na show katika uwanja wa London, mashabiki walionekana wakiondoka kwa kuelekea nyumbani kwao wakishangilia sana na wakiimba baadhi ya ngoma ambazo ameimba star huyo The African Giant Burna Boy, ambaye pia ameweza kuweka historia kwa kiukweli, kwa sababu unajua idadi kubwa sana ya watu ambao wameingia katika show, lakini pia ule uwanja ni mkubwa sana. Ni kawaida yake O2 Arena alijaza Burna Boy, lakini pia hapa London Uingereza pia Burna Boy anajaza. Lakini mara baada ya show yake mashabiki, maelfu ya mashabiki walivyokuwa wakitoka walikuwa wakiimba nyimbo za Burna Boy, unanielewa, kitu ambacho kina historia, what a record kutoka kwa Burna Boy, lakini pia what a record kutoka katika mziki wa Afrika, lakini pia what a record kutoka kwa nchi ya Nigeria, kwa sababu Burna Boy yeye ana represent nchi ya Nigeria. Kwa hiyo kitu ambacho kimeweza kuweka rekodi, na pengine Harmonize ameweza kumpongeza Burna Boy huku akijaribu kuongeza chachu kwa wasanii wa Tanzania kuweza kufikia rekodi kama ambazo wamekuwa wakifanya wasanii wa nchini Nigeria. It's like kwamba Harmonize anakuambia kwamba mimi sio huyu Burna Boy ninayemjua mimi, ninayemjua Burna Boy huyu, yani kama anashangaa kwamba Burna Boy mbona amekuwa ghafla nile kwamba amejaza sana. It's like kwamba yule Burna Boy ambaye anamfahamu yule katika ngoma lake ambalo ameshirikisha Harmonize Ainama le, it's like kwamba mbona sio Burna Boy huyu ambaye yeye alikuwa anamfahamu Burna Boy huyu kama akazaliwa upya, then ile ana mirekodi mikubwa sana. Lakini kitu ambacho Harmonize pengine naye mwenyewe anawish ama anatamani kuweza kujaza, lakini yeye anakuambia kwamba sijui kwake kama itawezekana, lakini it's like kwamba Harmonize anatamani kuweza kujaza kama Burna Boy alivyojaza katika uwanja wa London nchini Uingereza. It's like kwamba Burna Boy ameweka historia. By the way, mi kwangu mimi napiga shout out kwa Burna Boy Africa Giant kwa kuweza kurepresent Africa, lakini pia kwa kurepresent Nigeria, kwa sababu pale ni watu wengi wanatazama by the way, lakini ukiangalia pale ni mataifa tofauti tofauti walikuwepo katika show yake. Kwa hiyo watu wataweza kufuatilia huu msanii gani hivi na hivi na hivi, umeona. Kwa hiyo pengine na hii itakuwa ni kama chachu kwa wasanii wetu wa Tanzania kuweza kufanya efforts, kuweka more efforts, kutengeneza hits ambazo zitakwenda duniani kote. Mimi naitwa African Voice na hii hapa ni Top Mastori kutoka Top Level. Sina ziada, nisikuchoshe, tusichoshane. Cha msingi, kama bado hujaweza kusubscribe channel yetu ya Top Level, basi nenda pale mjini YouTube, search Top Level TZ and then kuna sehemu ya button nyekundu imeandikwa subscribe, bonyeza hiyo Button nyekundu and then kisha alama kengele. Baada ya hapo nenda sehemu ya kucomment, kushare na kuachia comment, kushare na kulike. Ukifanya hivyo utakomentisha zaidi, lakini mimi naitwa African Voice, sina ziada, signing out, bye bye.